Daraja la wapi Likajuma?
Hili la kwa Mwenyekiti.
Daraja Daraja la kwa Omari Hatibu Kirongwe, hali ndo hii jamani, jamani, tumefungiwa hapa kaskazini, tusiende mjini kula sikukuu. Yule anapima maji kwa miguu.
Maji tunavuta.
Kule kama uangalia kule kama bahari vo, kule kama bahari sasa.
Hapa navuta.
Hapa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Safari zetu jamani, bora ziishie hapa, na hakuna barabara nyingine
Mafia hamna.
ya kuzunguka, barabara ni moja. Maji yanavuta balaa jamani, jamani, miguu yangu. Aye.
Unasemaje? Mwanangu, maji hapo nabaa maji hapa. Hayavuta. Yanavuta. Ya ile kwetu na gari ile.
Ongea kidogo Kajuma kuhusu barabara, hali ya barabara kwa tarafa ya Kaskazini. Hapa ndo tunavuka. Una neno gani kakaangu? Wewe unaenda Kilindoni sasa hivi, una harakati zako, unaitwa wilayani. Ongea neno lolote.
Hali barabara kama unavyoiona ndio hivi, mvua imekuwa kubwa na bado tumeambiwa leo na tumeambiwa mvua bado itaendelea ile kwa siku 2. Kwa mimi nawaza tu walikuwa mabondeni wahame kabisa, sababu hali kama hivi tunavyoiona.
Asante. Gari linaishia pale, linaangalia ni namna gani linaweza kuvuka. Dereva, dereva, hamna kazi hapa au unasemaje?
Mvua hiyo moja Juma
Udadadeki, maji anavuta,
hapo. Mwinyi kapita pigie kwanza kapita hivi. Ulize kwa Mwinyi kapita hivi. Kwa nini ngopia? Itavuta au?
Maji anatembea kama bahari kwa mawimbi tena, maji anatembea kwa mawimbi tena.
Gari ivutu.
Natamani nifike pale ni rekodi, lakini naogopa kwenye, kwenye daraja.
Ile kwanza video. Eh?
Daraja halionekani kabisa, daraja limezidiwa na maji. Maji yameamua yatafute njia yenyewe.
Kwa hiyo pigie kwa Mwinyi muulizie kwa kapita vipi? Maji mengi kwa huku. Kasi sana. Kimbiza sana. Hapo wana hao unaenda kupiga kule. Unaona kule wajana unaenda wakati. Wale sasa mapitaje wale? Wapita hapo hapo.